Umekuwa ukiona maandishi yakicheza cheza katika television, katika mitandao ya kijamii na katika digital platforms nyinginezo. Unajiuliza ni namna gani unaweza kuchezesha maandishi katika softwares kama Adobe After Effects. Sasa leo tutakwenda kuangalia ni namna gani unaweza kuchezesha maandishi katika After Effects. Kumbuka hii ni lesson 4 ya kujifunza kutumia Adobe After Effects. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu ya LanternMood Studios, hakikisha unabonyeza button ya subscribe inayoonekana hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video za mafunzo kila zinapowekwa hapa katika YouTube channel yetu. Tuanze namna hii. Text layer ni layer kama zilivyo layer nyingine ambazo tunazitumia katika Adobe After Effects ili kuweza kutengeneza composition. Layers utaziona hapa, kuna solid layer, kuna light layer, kuna camera layer, kuna null object, shape layer, adjustment layer, content aware fill layer, Adobe Photoshop file na Maxon Cinema 4D file. Lakini utaona kwamba text layer ipo juu kabisa. Okay, unaweza kuweka text layer katika Adobe After Effects kwa kuja katika menu bar, layer, new text layer, utaiona iko juu kabisa hapa. Ukaweza kuweka text layer katika timeline panel, au ukaja katika tool panel ukaiona hapa ipo T type tool. Utaona ukibonyeza tu katikati hapo katika composition panel utaona tayari text layer imeongezeka katika timeline panel. Lakini vile vile unaweza kuja katika type tool kwa kubonyeza shortcut ya Command T au Control T katika Windows. Moja kwa moja utakuja katika type tool. Njia ya mwisho unaweza ukaja katika timeline panel, uka right click katika timeline panel, utaona kuna new layer, utachagua badala ya new viewer utachagua new text. Tuanze kwa kuandika maandishi katika composition panel yetu. Tutaanza tuandike labda maandishi ya kucheza. Okay, Kiswahili kabisa. Okay, tutakuja katika alignment panel, tuta align kwamba maandishi yetu yawe katikati ya composition panel yetu. Okay, composition panel yetu. Lakini kitu kingine cha kuzingatia pia ni paragraph, kwa sababu paragraph inaweza kuathiri namna maandishi yako yanacheza katika After Effects. Kwa hiyo tutakuja katika paragraph panel pia tuta align kwamba maandishi yetu yawe katikati. Kwa hiyo tutarudi tena katika alignment panel, tutaweka katikati maandishi. Okay. Weight tumeweka ni black weight. Ukiangalia katika font ambayo nimeichagua hapa, unaweza kuchagua font yote, lakini mimi nimechagua font ya Montserrat. Kwa hiyo font weight ambayo tumeitumia ni black. Yes. Utashangaa font white ni black na lakini maandishi ni mekundu. Yes. Achana na hiyo, tunaendelea mbele zaidi. Tuseme unahitaji maandishi ambayo umeandika katika After Effects yaweze kufuata path au yapite katika njia fulani ambayo ni path ambayo unaweza ukaitengeneza kwa kutumia pen tool. Okay, ukija katika hichi kimshale katika text layer ulioiweka katika composition panel utaona kuna path option. Je, unahitaji maandishi yako yapite katika path ya namna gani? Sasa utaona hakuna path yoyote ambayo unaiona kwa sababu hakuna path ambayo umeiweka. Tutarudi katika tool bar au tool panel, tutabonyeza pen tool au shortcut utaona kwamba ni G katika keyboard. Tutachora path ambayo tunahitaji maandishi yetu yapite. Labda tuseme tunahitaji maandishi yetu yapite katika njia hii hapa ambayo tunaichora kwa kutumia pen tool. Labda maandishi yetu yakae namna hii. Tutakuja katika path option, tutachagua sasa mask 1, ambapo tutaona kwamba hii path ambayo tumeitengeneza kwa kutumia pen tool imekuwa ni mask. Kwa hiyo tutachagua mask 1, ndo tunahitaji maandishi yetu yakae katika mask 1. Kwa hiyo utaona hapa maandishi yetu yapo katika hiyo mask 1. Utaona kwamba kuna option nyingine zimeongezeka hapa chini ya path, kwamba unaweza ku reverse path. Yes, ina maana maandishi yakajiandika nje ya ile path ambayo umeiweka au ndani ya hiyo path ambayo umeichora kwa kutumia pen tool. Unaweza kuyasimamisha maandishi katika path yakae, I mean yasimame katika path. Mfano unaweza ukaona namna hii yamekaa au yabaki katika ile namna ya kawaida. Okay, lakini pia unaweza kuyatembeza haya maandishi katika path. Utaona hapa unaweza kuyachezesha yakaenda au yakarudi katika hiyo path ambayo umeitengeneza. Lakini kitu kingine cha msingi zaidi ni kwamba utaona kuna force alignment. Katika force alignment unayalazimisha yale maandishi yaweze kufit katika path ambayo umeitengeneza. Ukibonyeza pa force alignment utaona maandishi yamefit katika ile path ambayo umeitengeneza. Sasa tuseme unahitaji kuyachezesha labda yatoke katika first margin yaje katika mwishoni mwa margin, au tunaweza kusema mwanzo mwa hiyo path yaje mwishoni mwa hiyo path. Ukiangalia hapa katika hizi options zote za path kuna stopwatch icon ambayo inamaanisha kwamba hizi option tunaweza tukaziwekea motion. Kwa hiyo tunaweza tukarekodi katika first margin ikiwa katika zero frame, tukaleta katika sekunde ya kwanza. Tunaangalia sekunde ya kwanza kwa kuangalia hapa time preview kwenye composition panel. Utaona kwamba tuko katika sekunde ya kwanza. Uta animate haya maandishi yako yaje katika mwishoni mwa path yako. Kwa hiyo utarekodi hapo. Ukipreview utaona maandishi yanatembea kutoka katika mwanzo mwa path kuja katika mwisho mwa path yetu. Labda tuseme tunahitaji katika sekunde ya pili haya maandishi yarudi tena mwanzo mwa path. Kwa hiyo utaona hapa yatakwenda yatarudi. Labda tuone vizuri, tujaribu kuvuta hii keyframe mpaka sekunde ya tatu, sababu hapa inaonekana yako faster kidogo. Hivyo ndivyo namna unaweza kuchezesha maandishi katika path. Kwa hiyo hapa shape yoyote ambayo utatamani kuitengeneza katika Adobe After Effects inaweza kukubali katika kuyaweka maandishi yako yakae katika shape. Na kitu kingine ambacho ningependa ujifunze leo hii ni kufanya zile basic animation katika text, I mean kuchezesha position, rotation pamoja na opacity. Okay, tuseme unahitaji kuanimate position. Utakuja katika text option, uta unfold, transform, utachagua kwamba unahitaji kuanimate position. Kwa hiyo katika sekunde 0 utarecord position, utakuja katika sekunde 1 utarekodi. Mostly kitu wanapenda kufanya na naweza nikakushauri wewe unafanya hivyo ni kwamba ni bora ukarekodi kwamba kwanza kwamba animation wako unataka iishie wapi. Mfano tuseme itakakomalizikia animation ije maandishi yaje yabaki hapa katikati, lakini atakakotokea ni wapi, tunarekodi hapo ambapo yataishia, then tunarudi nyuma tunarekodi yatakapotokea ni wapi. Kwa hiyo tunaweza tukarekodi sasa yanakotoka ni huku. Tuseme unahitaji uanimate katika position pia, lakini unahitaji ya animate katika vertical position, labda yatokee juu yaje chini. Utakachokifanya vile vile utarekodi ni wapi yanaishia, then utarudi katika mwanzo mwa timeline yako utashusha haya hapa maandishi kwamba unahitaji yaje kwa namna hii. Na kitu kingine ambacho ningependa ujifunze leo katika lesson 4 ya kujifunza kutumia Adobe After Effects, namna pia ya kuanimate rotation. Hapa ni katika, bado tupo katika basic animation. Kwa hiyo rotation pia vile vile utaona kwamba kuna icon ya stopwatch hapa, kwa tutarekodi rotation Kwamba tunahitaji labda tuseme tunahitaji ikiplay ikifika katika sekunde ya kwanza rotation ibaki hapo katika 0 0, lakini huku mwanzo rotation labda tuseme ya maandishi iwe katika negative 360. Unaposema negative 360 au 360 ina maana mzunguko mzima wa kwanza. Ndio maana unaona katika rotation hapa dimensions imeandika negative 1. Tuvute kidogo animation yetu mpaka katika sekunde ya pili. Tukipreview hapa utaona. Yes. Yes. Bas, katika rotation hapa vile vile una maana unaweza uka rotate namna hiyo, au ukahitaji kurotate zaidi tofauti, kwa sababu hapa tunaona kwamba tuna rotate katika Z axis peke yake. Ina maana unaweza ukarotate kulia au ukarotate kushoto, lakini ukitaka option zaidi za kuweza kurotate, labda urotate 3D, lazima uje katika text layer alafu uturn on switch ya 3D hii hapa. Kwa hiyo utaona rotation option zimeongezeka kwamba unaweza kurotate orientation, X rotation, Y rotation, Z rotation. Utaona hapo muda wote, kumbe tulikuwa tukirotate Z rotation peke yake hii hapa, lakini hizi rotation nyinginezo tulikuwa tujazigusa kabisa. Tuseme sasa negative 360, I mean negative 360, utaona yes. Sasa itategemea unahitaji kuanimate katika Y rotation au katika X rotation. Na kitu kingine cha kujifunza ni opacity animation. Labda katika frame ya 15 tunahitaji opacity ibaki kuwa ni 100, lakini katika frame 0 opacity iwe 0 pia. Tuta play, unaona kwamba mwanzo maandishi hayapo, au tuvute kidogo hizi keyframe zetu, labda tuseme keyframe ianze kwenye frame ya 5, I mean, mpaka kwenye sekunde ya kwanza. Utaona our Adobe After Effects mara nyingi wanakuwa wana presets mbalimbali kwa ajili ya text. Ukija katika effects and presets, ukija hapa katika text animation, utaona kwamba hizi ni animation presets ambazo zimebase zaidi katika text peke yake. Tuangalie ya rotation, utaona kuna hii hapa full rotation. Kwa ukipreview utaona kitu kama hicho. Yes. Sasa zipo presets mbalimbali unaweza ukachagua kutokana na wewe utakavyoona kwamba ni ipi inakufaa. But mimi napendelea zaidi moja inaitwa kwenye preset huko, moja inaitwa typewriter. Typewriter hii hapa. Okay. Hii hapa. Ukipreview utaona inakuwa kama ni mtu anachapa katika kompyuta hii. Ukiweka hapa na sound effect nzuri ya mtu ana type kwa timing, unaweza ukapata motion nzuri ya text kwa haraka haraka. Okay, tupo vizuri, lakini unafikiri mpaka hapa tulipofika unaweza kufanya text animation nzuri na ukaweza kushare nasi hapa studio, tukaweza kuangalia ni namna gani tunakwenda. Basi kama unaweza kufanya hivyo, chukua namba ya WhatsApp katika hapa description, alafu tengeneza kitu chochote, alafu share nasi hapa studio, alafu tutaweza kushauriana zaidi. Na kitu kingine ambacho ningependa ujifunze leo katika lesson 4 ni selectors, ambapo kuna wiggle selectors, kuna range selectors na kuna expression selectors. Lakini leo ningependa tujifunze range selector na wiggle selector ambazo mostly zimekuwa zikitumika zaidi katika kazi hii za motion graphics, hususan katika level ya kuanza kutumia software. Tukija katika text layer, utaona kuna option ya animate. Labda tuseme tunahitaji kwa animate position. Hapa katika animator utaona kuna option ya add, Ambapo utaona kuna selector. Katika selector utaona kuna range, wiggle na expression kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo. Utakuja utaselect kwamba katika range selector yako unahitaji uselect maandishi labda mawili mawili au herufi moja moja. Utakuja labda tuseme katika A hapa ukaja kuselect kwamba unahitaji kuanimate labda herufi moja moja kama hivyo. Kwa hiyo ukija katika position yako ukabadilisha position kwamba unahitaji labda herufi itoke chini katika position. Kwa hiyo ukija katika offset hapa uka animate offset, labda tuseme herufi zote zikaja kwa namna hii. Labda tuseme kwamba katika sekunde ya kwanza offset yako iwe katika 100% na katika sekunde 0 iwe katika 0 pia. Kwa hiyo ukiplay utaona. Yes. Labda tuvute kidogo animation hapo. Utaona hapo. Yes. Ambapo unaweza ukaongeza hii range kwamba baadaye herufi mbili mbili uongeze kidogo. Tukirudi katika 0 hapa utaona kwamba labda tuongeze range kwamba range ni maandishi sasa, labda maandishi kucheza inakuwa iko peke yake, yani labda tunachukua ili haya maneno yote. Hii sio kwamba ni kwenye position peke yake, kwa sababu unaweza ukatumia pia hata animation nyingine kama rotation, labda ukarotate katika range selector ukabadili hapo kwamba uki offset kwamba kila frame fulani maandishi yabadilike kutokana na unavyo offset wewe. Tuangalie selector nyingine ambayo inaitwa Wiggle selector. Katika Wiggle selector unaweza kuselect text randomly. Mfano tuseme unahitaji kuanimate hizi properties zote kwa pamoja, chagua all transform properties. Ina maana hizi zote position, scale, skew, hizi hapo. Labda tuseme all transform properties unahitaji kuzi-animate. Tuseme labda position, tubadilishe kwamba position maandishi yawe namna hii. Katika scale labda kwa kuna maandishi madogo na makubwa. Katika rotation labda tuseme maandishi yageuke namna hii, ambapo katika opacity pia naweza tukapunguza opacity baadhi ya maneno, maandishi yakawa random, lakini tunaweza tukayafanyia motion yakarudi kama yalivyo kuwa awali. Ukirudi katika range selector, labda tuseme katika sekunde ya pili ukahitaji kwamba maandishi yarudi kama yalivyokuwa, utabonyeza. Hivyo ndo namna Wiggle selector inafanya kazi. Ni kwamba unaweza kuselect tofauti tofauti, lakini katika Wiggle ni kwamba maandishi pia yanakuwa hayatulii, yanacheza cheza. Ndio maana unaona kabisa kama hapa hatujaweka motion yote, lakini unaona kwamba text tayari zenyewe zinacheza. Ndivyo katika Wiggle selector maandishi yanakuwa yanafanya. Ukija hapo utaona. Yeah. Simple. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba hizi range selector zinafanya kazi pia kwa kuingiliana kiasi kwamba unaweza ukaitumia selector moja lakini bado kuweka vitu vingine vikae vizuri ukarudi katika selector nyingine.
Okay, leo umejifunza namna ya kuchezesha maandishi katika Adobe After Effects, ikiwa ni lesson ya 4 kujifunza kutumia Adobe After Effects. Naamini umejifunza kitu kipya leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu ya LanternMood Studios, usiache kubonyeza button ya subscribe inayoonekana hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video za mafunzo kila zinapowekwa hapa katika YouTube channel yetu. Lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare video hii ili tuwafikie watu wengi zaidi. Langu jina ni Hans Magoyo, motion designer kutoka hapa LanternMood Studios. Peace.
This video is powered by GoTune.